Profesa Wajackoyah. Hatujamuibia mtu, hatujakunywa ile maji ya Mororo. Na kuna watu hapa Kakamega Mumbuli Range. Kuna wale watu ambao wana campaign wakitumia pesa ya wizi. Kuna watu hapa Kakamega ambao wana campaign wakitumia pesa ya Kimororo. Kuna watu hapa Kakamega wana campaign wanatumia pesa ya Sugor. Tanyonga yote. Nyonga hao. Nyonga kabisa. Juzi wamejaribu kunihonga mimi. Wakatumatuma watu, wakatuma Wahindi, wakapiga bei, wakapiga bei, wakapiga bei ya ndevu, wakakuta hiyo ni kama 50,000. Wahengo kuna hiyo mdomo ni kubwa, hiyo inaweza kuwa karibu 500,000. Sasa wakanipiga bei tena, bala kwa vile kai ndiye bala mbenonya la kubula kama na ngabarando bari. Kila mtoto mmoja akizaliwa atakuwa bei hii. Sasa wakanipiga bei ya 200,000 dola nini Kenya, shilingi milioni 200 ya Kenya. Alisho ingoe fee. Alafu hapa watu wengine wanakuja kutupanga sisi. Tulikuwa wanaume 55. Wakapanga, wakapanga, wakaenda huko, wakaongea, wakapanga, wakapanga, lakini watu wa Kakamega nao walikuwa na spirit pale. Ile spirit ya Kakamega Forest ikawachapa, ikawachapa, wengine hawakulala mpaka macho karibu itoke. Wakasema Wajackoyah, nafikiria ndio mlio ya kwanza, na wewe ukileta bangi utakuwa unaharibu. Mpaka siku ile tutahalalisha bangi. Ukiwa umetumwa na mtu mwingine huko uniharibie kampeni, nitakusamea kwa jina la Mwenyezi Mungu. Unasikia? Kuna wale wametumwa tuwawache, tuwasamehe. Alafu wanasema 200 million. Hii masomo yangu yote ukiweka pamoja kwa hii kichwa, it cannot even be 100 billion. Wazungu wamejaribu kuingia kwa hii kichwa wameshindwa. Wa China wamejaribu kuingia hii kichwa wameshindwa. Alafu mtu mwingine ambaye hajasoma anataka kupanga brain yangu. Nyonga hao. Alafu upande wa bangi, nimesema, ninarudia yale nimesema kule. Nilianza tu nikasema Uganda, Waisraeli wamehalalisha, wameenda Uganda wamepanda 150,000 acres. Malawi wametoa zile tobacco stems zote, na kwanza president wa Malawi ni bishop mzima, Mkristo ambaye amesoma Biblia in and out. Alafu kuna wengine hapa tu wamesoma Biblia wenye wanatembeanga na ile masuti, tule tusuti twa Stacey Adams. Wakiingia kwa kanisa wana change sauti na kwa Jesus say hallelujah. Wanakuja wanasema ati bangi ni mbaya. Bishop mzima wa Katoliki kutoka Nyeri, yeye anasema watoto wataharibika na bangi. Kwani yeye ndiye anazanga tule mtoto tunajuanga anawekanga nyuma? Tumchunguze huyo bishop, labda amezalisha watu hapa. Makanisa yote ni sawa, lakini mtu tumbo kubwa anaitwa sijui nani, macho kubwa, amekunywa whisky, tumbo imekuwa kubwa, aende kule. Unajua nini? Ukienda hata Israeli leo, mahali Yesu alizaliwa na Mungu akazaliwa huko, walihalalisha bangi. Yesu pia alitumia hiyo bangi. Kweli rongo? Alafu ukienda Biblia mambo ya bangi imeandikwa huko. Ukienda Moses, Nabii Musa alitumia bangi. Kweli rongo? Unakumbuka wakati ya enzi ya wazungu, mzungu akuja na Biblia huku na kisu pande hii. Anakata wewe, anaiba shamba yako, anaweka kanisa. Anakuambia sasa wewe bangi ni mbaya, sigara yetu ni mzuri, chang'aa ni mbaya, whisky yetu ni mzuri, na tobacco imeua watu wengi kushinda bangi. Jamaica ambayo ilikuwa nchi ya kwanza kuhalalisha bangi, hakuna wazimu mmoja, wazimu hata mmoja. Lakini ukienda Mathare Hospital, Mental Hospital, mawazimu huko ni ngapi?
Na unajua dawa ni nini? Haya. Hapa hakuna mtu mgonjwa, hata huyu si mgonjwa. Lakini huyu ile bangi anavuta ni mbaya. Yuko bangi kutoka Bunyore. Uwe wakati tumehalalisha tutakapatia kamsokoto uvute uwe mtu mzuri. Asanteni sana, asanteni sana. Kwa hivyo naomba hivi, mkiwa watu wa Kakamega mnapenda president atoke Kakamega, nataka amani, nitoke tu vizuri, nikipractice polepole vile nitakuwa nikitembea ikulu ya Kakamega, watu wetu wakija kubetsa kunywa busara nasi ikulu, nokubukula mashini kama miasi turudishie hawa Chinese warudi nayo, tuchukue ile Nzoia warudi nayo, tuchukue ile Pan African Paper ile mashini warudi nayo, hapo hiyo mahali ya kusiaga bangi yetu. Tukishasiaga hiyo bangi, tunatengeneza mafuta ya kutengeneza nywele, kutengeneza mafuta ile ya kutengeneza chapati, na ingine kwa biskuti, na wengine wa China akija hapa analamba hiyo kwanza ndio tuone macho yake vile yanafanana. Manake Mchina ni mtu hatari. Yeye anakuja anadunga wasichana wetu mimba, mtoto akizaliwa anafanana kama China 200. Hiyo madeni hiyo tutalipisha hao tukiwapatia nyama ya nyoka, akishamaliza tunaenda ze. Kwa hiyo mniruhusu niende polepole kama mtoto wenu, bado mpatie nguvu, niende niongee Khayega, niende Butere kwa Atwoli, niende kule kule kwingine, nimalize Bunyole, kwa Bunyole mlambo msala tapa kwa wala Malaysia. Asante.